Za pato la taifa na ukuaji wa uchumi. Ndugu wanahabari, mtakumbuka Kamati Kuu ya ACT Wazalendo iliyokaa Oktoba 27, 2017 ilifanya uchambuzi juu ya hali ya uchumi wa nchi yetu na taarifa juu ya uchambuzi huo kutolewa kwa umma kupitia mkutano nanyi uliofanywa na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe Oktoba 28, 2017. Uchambuzi wetu huu ulijikita katika kuonesha kuwa uchumi wa nchi yetu ulikuwa unasinyaa na kusababisha ugumu wa maisha kwa wananchi na kwamba uchambuzi wa taarifa zinazotolewa na NBS na BOT ulikuwa unaonesha ukuaji wa uchumi kwa robo ya pili ya mwaka 2017 ni asilimia 5.7 tu na si 7.8 iliyotangazwa na serikali. Kufuatia uchambuzi wetu ule, kiongozi wa chama ndugu Zitto alikamatwa na jeshi la polisi akituhumiwa kukiuka sheria ya mtandao Cybercrime Act pamoja na sheria ya takwimu ya mwaka 2015 Statistics Act. Na mimi katibu mkuu wa ACT Wazalendo pamoja na mwenyekiti wa chama ndugu Yeremia Maganja tuliojiwa na kitengo cha makosa ya kifedha kwa makosa ya sheria ya takwimu na sheria ya makosa ya mitandao kwa niaba ya wajumbe wa kamati kuu wa ACT Wazalendo, mimi kama katibu wa kikao na mwenyekiti kama mwongozaji wa kikao husika. Jeshi la polisi pia lilichukua simu ya kiongozi wa chama pamoja na kompyuta ofisi kwa madai ya kufanya uchunguzi. Vitu hivyo havijarudishwa mpaka leo. Lakini pia polisi walishindwa kutushtaki mahakamani kwa sababu sheria ya takwimu haikuwa kosa la kufanya uchambuzi wa taarifa za BOT. Disemba 13, 2017, shirika la fedha la kimataifa IMF lilitaka serikali itazame upya vyanzo vyake vya takwimu za uchumi ili kupata picha halisi ya hali ya uchumi wa taifa letu. IMF pia walithibitisha kuwa ukuaji wa uchumi wa Tanzania unashuka kutokana na viashiria vingine vya uchumi na kwamba takwimu za serikali ni lazima zitazamwe upya. Mwezi Agosti 2018, serikali ilileta bungeni mabadiliko ya sheria ya takwimu kwa kufanyia marekebisho ya takwimu sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na kuweka adhabu ya faini na kifungo kwa kufanya uchambuzi tu wa taarifa za kitakwimu kama tulivyofanya ACT Wazalendo. Kifungu kipya cha 24A kililetwa kwa lengo la kuzuia chambuzi huru wa takwimu zozote zilizotolewa. Mabadiliko haya ya sheria yaliweka udhibiti kuwa ukiwa na takwimu ili uzitoe lazima upate kibali cha NBS, jambo linalomaanisha kuwa zikiwa mbaya dhidi ya serikali NBS watazuia. Ni mabadiliko ya sheria yaliyotulenga ACT Wazalendo, tuliyapinga lakini hatukusikilizwa. Sheria iliyolenga kutukomea ACT Wazalendo, athari zake zimekuwa kubwa mno kwa taifa. Athari kubwa ni zaidi ni hatua ya Benki ya Dunia World Bank kuzuia fedha za mikopo na misaada zaidi ya shilingi trilioni 3 ilizozipanga kutoa kwa serikali kwenye miradi ya maji, elimu na takwimu kwa sababu ya mabadiliko yale ya sheria ya takwimu ya mwaka 2018. Jambo hilo la Benki ya Dunia kuzuia fedha ndilo ambalo limeifanya serikali ya Tanzania mwezi Juni 2019 ipeleke bungeni mabadiliko mengine ya sheria ya takwimu ili kuondoa vipengele ilivyoviweka mwaka 2018. Taifa limepotezewa muda na limepata hasara kwa sababu maamuzi ya kutukomoa ACT Wazalendo yaliyofanywa na serikali. Juni 16, 2019 tulifanya uchambuzi wa bajeti ya nchi kwa mwaka 2019-20 ambapo tulionyesha mashaka juu ya taarifa ya serikali ya ukuaji wa uchumi wa asilimia 7 kwa mwaka 2018. Taarifa ya serikali zenyewe zilionyesha kuwa vichocheo vya ukuaji wa uchumi vimesinyaa, uwekezaji kutoka nje, foreign direct investment, ukiwa umeshuka kutoka dola za Kimarekani bilioni 5 kwa mwaka 2017 mpaka dola za Kimarekani bilioni 2.8 kwa mwaka 2018. Misaada ikishuka kutoka shilingi trilioni 2.6 mwaka 2017 mpaka shilingi trilioni 1.9 mwaka 2018, na urari hasi wa kibiashara, balance of payment deficit, ukipanda kutoka dola bilioni 1.2 mwaka 2017 mpaka dola bilioni 1.9 mwaka 2018 dola za Kimarekani. Lakini pia uchambuzi wa takwimu wa kasi za ukuaji wa pato la mwananchi mmoja mmoja, income per capita growth.
Na ukuaji wa pato la taifa GDP growth ulionyesha kuwa serikali inapika taarifa. Maana mwelekeo ulionyesha kuwa uchumi ulipaswa ukue kwa asilimia 5.6 tu kwa mwaka 2018 na sio asilimia 7 iliyosemwa na serikali. Benki ya Dunia imetoa ripoti mpya ya hali ya uchumi wa Tanzania, Tanzania Economic Update, inaonyesha kuwa mwaka 2018 uchumi wetu ulisinyaa na kuwa ukuaji wake ulikuwa ni asilimia 5.2 tu na si 7 ya serikali. Msingi wa ripoti hii ya fedha ni taarifa za serikali zenyewe. Ripoti hii ya Benki ya Dunia imetolewa ikiwa ni miezi kadhaa tangu serikali izuie kupokea kwa ripoti ya shirika la fedha duniani IMF inaonyesha kusinyaa kwa uchumi wetu na kuwa ukuaji wake kwa mwaka 2018 ulikuwa chini ya asilimia 5. Tulikuwa sahihi kuonyesha kuwa uchumi wa nchi unasinyaa na hivyo ACT Wazalendo tunatoa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, ni dhahiri kuwa hali ya uchumi wa nchi yetu si nzuri. Malalamiko ya wananchi mtaani yanaonyesha hivyo. Mwaka 2018 hatukuuza korosho, hatukuuza tumbaku na uzalishaji wa mazao haya makuu ya biashara ulishuka. Uzalishaji viwandani ulipungua kwa zaidi ya nusu, uwekezaji kutoka nje ulishuka na kadhalika. Ni dhahiri kuwa kuna upikaji wa takwimu kwa lengo la kuonesha kuwa mambo ni mazuri. ACT Wazalendo tunaona ni wakati sahihi wa kufanyika uchambuzi wa wazi na wa kina wa hali ya uchumi wa nchi yetu. Uchambuzi huu husika uhusishe bunge, serikali, mashirika ya kimataifa, IMF, AfDB pamoja na Benki ya Dunia pamoja na asasi za kiraia kwa lengo la kupata uhalisi wa hali ya uchumi wa nchi yetu. Pili, ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi lirudishe simu, kompyuta pamoja na vifaa ilivyochukua mwezi Novemba mwaka 2017 wakati wa mahojiano na viongozi wetu pamoja na upekuzi kwenye ofisi zetu. Ni miezi 18 sasa tangu wachukue vifaa hivyo, hawana haki ya kisheria ya kuendelea kukaa na vifaa hivyo. Tatu, Katibu Mkuu wa CCM awaombe radhi Watanzania kwa kutetea kwake takwimu za upotoshaji za serikali wakati ACT Wazalendo tuliposimamia ukweli kwa kuonesha kuwa uchumi unasinyaa.